Mungu makofi.
Ili tuweze kuwepo mahali hapa, na bila kupoteza muda, fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ambayo tulianza nayo siku ya kwanza. Tutatembea nayo hiyo hiyo Mwanzo sura ya 4. Leo tutaanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 7.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4.
Mstari wa 3 mpaka wa 7.
Amen. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ukianzia mstari wa 3, maneno ya Mungu matakatifu yanasema, ikawa hatima ya Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako zuri ambalo Bwana umeliandaa asubuhi ya leo ili litufae. Roho Mtakatifu, karibu tudumie upendavyo, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Siku ya kwanza tumeanza somo letu likiwa linasema kupata kibali kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa shida ya walimu ni kwamba hata wale ambao hawakuwepo lazima tuende nao ili tufike tunakofanyeje, tunakokwenda. Somo linasema kupata kibali kwa nani? Kwa Bwana. Kitabu hiki cha Mwanzo tulichokisoma ndicho kitabu ambacho tumetembea nacho katika hizi siku tatu. Na hii sura ambayo tumeziangalia tuliweza kuona vitu vya msingi tu vichache. Nataka nigusie kidogo ili tuende kwenye somo letu la leo, kile kipengele cha tatu. Somo hili tunalozungumzia kwa habari ya kupata kibali kwa Bwana, tulisema kibali ni neema ambayo Mungu anaachilia kwa mtu inayomwezesha huyu mtu kufanikiwa, inayomwezesha huyu mtu kuheshimiwa, inayomwezesha huyu mtu kufunguliwa milango ambayo iko nje ya uwezo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa tukasema neema hii huwa haiangalie mazingira. Na siku ya jana tukawa tunaangalia kwa nini kuna haja sisi kama watoto wa Mungu kutafuta kibali kwa Bwana. Haleluya. Lakini leo nataka twende kwenye kipengele cha mwisho kinavyosema namna ya kupata kibali kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wale tunaoendelea nao toka siku ya kwanza, kipengele chetu cha mwisho leo tunaangalia namna ya kupata kibali kwa Bwana. Haleluya. Jambo la kwanza la kufanya ili tuweze kupata kibali kwa Bwana ni utii. Jambo la kwanza ili tuweze kupata kibali kwa Bwana ni nini jamani? Ni utii. Tunapozungumza kwa habari ya utii, tunamaanisha ile hali ya kukubali kutenda au ya kukubali kufanya kutokana na maelekezo uliyopewa. Hali ya kukubali kutenda sawasawa au kufanya jambo fulani kama jinsi ulivyoelekezwa. Kinyume chake ni kwamba usipofanya sawasawa, hicho ni kiburi. Kinyume chake ni kwamba usipotenda sawasawa, huo ni ukaidi. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Samueli, mfano umeelezewa kwa habari ya kuonyesha namna ya kutii, ile Samueli wa kwanza 15:2 na 3. Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Mungu anamwambia Sauli aende akaangamize Waamaleki, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia usimuonee huruma mtu yeyote, usimuonee huruma mfalme, usimuonee huruma baba, mama, mtoto, kuku, kondoo, vyote vilivyoko ukafanya nini? Ukaangamize. Sasa maandiko yanatuonyesha Sauli alipokuwa amefika kwenye ule mji akafanya jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwelekeza, lakini ilipofika hatua ya mfalme akaona sasa ni Mungu hadi mfalme, hapana, akamwacha.
Akaangalia, mbona kuna kondoo wamenona, mbona kuna ng'ombe wazuri, mbona kuna mbuzi wazuri, akawaacha. Lakini Biblia imesema kwamba alitakiwa afanye sawasawa na jinsi alivyoelekezwa. Hapo ndipo angekuwa amefanya nini jamani? Ametii kile alichoagizwa. Sasa anachukua mfalme anamleta, anachukua vile vinono anavileta. Anapovileta anafika kwa Samueli, anasema, oh, namshukuru Bwana kwa sababu amefanya safari ambayo Mungu ulikuwa ametutuma tumemaliza. Lakini Samueli anasema, hivi ni kweli kabisa mmemaliza? Ndiyo baba, tumefanya kabisa kama ambavyo wewe ulituambia kwa neno la Bwana. Samueli anajiuliza, mbona nasikia vilio vya ng'ombe? Mbona nasikia vilio vya kondoo? Sauli anasema, tuliwaacha hawa kondoo ili tuje tumtolee Bwana dhabihu. Mungu atusaidie sana. Samueli anamwambia jambo moja kwamba kutii ni bora kuliko nini? Sadaka. Kwa nini? Ni kweli huyu mtu aliona ya kwamba yawezekana ni waache hawa baada ya ushindi huu Mungu alionipa nikamtolee Bwana sadaka. Lakini Mungu hapendezwi kwanza na sadaka. Alichokuwa anapendezwa nacho ni kuona utii. Haleluya. Yawezekana kweli una jambo ambalo ni la muhimu sana kwako wewe, unaliona kwamba ningefanya hivi Mungu unajua ningefanya hivi, si hata wewe unaona ni kweli, lakini umetii kile Mungu alichokuagiza. Haleluya. Shida huwa inakuja sana pale kwenye vifungu vya kumi pale. Inapofika vifungu vya kumi, ada za watoto zinaingilia, kodi ya nyumba inaingilia. Unaanza sasa, Mungu, hata wewe mwenyewe unaona watoto wangu sasa wafukuzwe. Ni kweli Mungu anaona, lakini yeye anachoangalia ulitii neno lake. Haleluya. Yeye kwani hajui kwamba unataka kutoa sadaka? Yeye kwani hajui kwamba una watoto unasomesha? Yeye kwani hajui kwamba una kodi ya nyumba? Halo.
No.
Alichokuwa anakiangalia, alikuwa anaangalia umefanya sawasawa na jinsi ulivyoelekezwa. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua, sura ya 6 mstari wa 17 na 19, tunaona habari za wana wa Israeli. Watu hawa baada ya kuwa wamevuka Yordani, wameingia, mbele yao kulikuwa na mji uliokuwa unaitwa Yeriko. Mungu akawa amewapatia huu mji ya kwamba huu mji nataka muangamize, huu mji nataka muuharibu, haijalishi umefungwa, msiogope kwa sababu ya jinsi ulivyo. Nina hakika ya kwamba Joshua, nilikwisha kuambia ya kwamba hii nchi yote nimekwisha kuwapa. Kwa hiyo usiogope kwa sababu huu mji umefungwa na malango yake hakuna mtu anayeweza kuingia, bado una uwezo wa kuuangusha. Joshua kweli wakafuata taratibu zote walizozifanya kwa ajili ya kuteka ule mji. Biblia inatuonyesha jambo moja ya kwamba walipokuwa wameuangusha, kumbuka Mungu amewapa maelekezo kwamba huu mji kwa sababu ni mji wa kwanza, huu utakuwa ni wakfu kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Mambo yote, mazao yote ya kwanza, kazi yako unayoifanya, mshahara wako wa kwanza, Mungu kasema ya kwamba huo ni wa nani? Ni wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la ajabu lilipokuja kutokea ni hapa. Wameweza kuangamiza ule mji wa Yeriko ukaanguka. Wameweza kuangamiza watu waliokuwepo mahali pale. Wakakuta sasa kuna vitu ndani ya ule mji. Mtu mmoja anaitwa Akani akaangalia hivi, hili joo nalo niliache, hizi dhahabu niziache, hizi fedha niziache. Wakati wenzake wanakumbuka maelezo ambayo Bwana amewapa na wanayatekeleza, yeye akachukua vile vitu. Anachukua nini? Anachukua lile limbuko ambalo Bwana amesema ni la kwake. Bwana asifiwe sana. Alipochukua, wao wanaona kwamba Mungu ametusaidia, tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumeweza kuteka huu mji wa Yeriko, tunamshukuru Mungu ametusaidia. Wakaenda vitani mara ya pili kwenye mji unaitwa Hai. Walipofika wakapigwa, wamepigwa, wakageuka. Joshua anakuja anamwambia Mungu, Mungu, sio wewe uliyesema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yangu? Imekuwaje? Mbona tumefedheshwa kiasi hiki? Mbona tumeaibishwa kiasi hiki? Mbona tumepigwa kiasi hiki? Mungu anamwambia katikati yenu yuko mtu ambaye ameniasi, yuko mtu ambaye amekiuka yale niliyowaambia, yuko mtu ameshindwa kutii. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wakati naanza kazi, shida ilikuja kwenye ule mshahara wa kwanza kwenda kutoa kama limbuko.
Wafanyakazi hoye! Kama wewe hujawahi kuwa mfanyakazi, kuna mambo mengine unaweza usijue na hujawahi kukutana nayo. Lakini ndo ule umeingia kazini mara ya kwanza, umefanya kazi na umejipanga kabisa kwamba sasa uzuri wa mshahara kabla hujaingia mahesabu yote yameshakaa kwenye karatasi. Alafu ukija unaanza kwenda kule ambako ulikuwa fanyaje jamani? Ulikuwa umeshamalizika. Sasa napokea mshahara wa kwanza, nakumbuka hivi huu sio wa kwangu, ni wa Bwana. Sina hata nguo nzuri, mahitaji yanaanza kuja. Sina hata nguo nzuri ya kazini. Sina nini, sina nini, sina nini. Kafika hatua nikasema, Bwana, kazi uliyenipa ni wewe. Kama ni nguo nzuri, mbona mwezi mzima nilikuwa naenda na hizi hizi. Nikafumba macho, nikachukua mshahara mzima nikaenda, niachane na hii dhambi. Bwana atusaidie sana. Yoshua wanakutana na kupigwa kwa sababu gani? Kuna mtu amechukua kitu ambacho ni cha nani? Ni cha Bwana. Wamechukua vitu ambavyo hawakustahili kuchukua. Kama ni cha Bwana, kiache kiwe cha nani? Cha Bwana. Cha kwetu kiwe cha nani? Cha kwetu. Alafu uone jinsi ambavyo Mungu atafanya nini? Mungu atafanya. Haleluya. Jambo lililokuja kutokea, wakamtafuta huyu ambaye ameshindwa kutii, akasababisha taifa la Israeli kupigwa mbele ya adui. Unajua kati ya taifa ambalo lilikuwa halitakiwi kupigwa duniani ni Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaye Mungu. Yaani kuna Mungu alafu unapigwa. Na ndio maana Daudi alipokutana na Goliathi anasema haiwezekani mtu mmoja tena mtu asiyetahiriwa atukane Mungu wa majeshi. Yaani Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atupige? Hakuna. Nyie kama mmeshindwa, mimi nitaenda kupigana naye. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaamini Mungu ni Mungu wao. Haleluya. Kama ambavyo leo tunaamini tuliyomwamini Yesu Kristo, Mungu ni Mungu wa kwetu. Haleluya. Ikitokea tukapigwa, ikitokea tukafedheheshwa, tunaporudi magotini pa Bwana tunamuuliza Mungu, kwa nini hili limekuwa hivi? Bwana, kuna mahali ukimsikiliza atakwambia. Bwana asifiwe sana. Watu wa zamani walikuwa na hiyo tabia ya kwamba wakiona wamepigwa wanasema kipigo hiki sio cha kawaida. Kipigo hiki sio cha kawaida, kuna mahali. Lakini Mungu ni mwaminifu, anafanya jambo. Haleluya. Jambo la pili, jenga mahusiano binafsi na Mungu. Jenga mahusiano binafsi na Mungu. Ule mstari wa tatu tuliousoma, Biblia inatuonyesha ya kwamba Abili akatoa sadaka na Kaini naye akatoa nini? Sadaka. Shida inakuja ni kwamba kama wote ni watoto wa mzee mmoja, Adamu na Eva, imekuwaje sasa mmoja sadaka zake zikubaliwe, mwingine zikataliwe? Kama kanisa ni moja, kama tunaabudu tunalelewa na baba mmoja, kwa nini awepo mtu ambaye sadaka zake zinakubaliwa mwingine hazikubaliwi? Swala linakuja, mahusiano na Mungu huwa ni ya mtu binafsi. Mahusiano na Mungu sio ya kikundi. Mahusiano ya Mungu ni swala ambalo mtu mwenyewe anafika anaamua kusema kwamba mimi nimeamua kuwa na Mungu namna hii, kushikamana naye. Mnaweza mkatembea mkiwa kundi, mkadhani mioyo yenu yote iko pamoja, kumbe kuna mioyo imekwisha kuachana. Na ndiyo maana inapofika hatua Mungu anataka kuachilia kibali, hata angalia lile kundi, badala yake ataangalia ni moyo upi ambao umeshikamana na yeye. Haleluya. Sadaka ya Habili, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 11:4 anasema kwamba kwa imani Habili alimtolea Bwana sadaka zilizonona. Maana yake nini? Habili kabla hajamwendea Mungu kumtolea sadaka, alimwamini kwanza. Aliamini ya kwamba ninayekwenda kumtolea ni Mungu mpaji. Aliamini ya kwamba ninayekwenda kumtolea ni mfalme. Aliamini ya kwamba ninayekwenda kumtolea ni baba yangu. Na ndiyo maana hata wakati anatafuta sadaka, Biblia inasema kwamba alichukua wazaliwa wa nini? Wa kwanza na sehemu zilizonona. Mtu anapopeleka kitu kilichonona, maana yake anajua anapeleka kwa Kwa mtu wa namna gani? Nikawa natumia tu najaribu kufikiria. Hebu na wewe hapo jaribu kufikiria. Mchungaji akasema kwamba wiki hii nakuja kwako, alafu ukafanya maandalizi yote unayojua, alafu kesho yake wiki inayofuata mwingine mshirika akakwambia nitakuja kwako. Maandalizi yako yatakuwa sawa na yale uliyofanya kwa mchungaji? Kwa nini yanakuwa tofauti? Mchungaji ana nafasi yake na mshirika mwenzangu ana nafasi yake. Kwa hiyo inapofika swala la nani na kwenda kumtolea, lazima uangalie uhusiano uliopo na Mungu wako kwamba huyu ninayekwenda kumtolea ni nani kwangu. Haleluya! Hivi kama unajua yeye ndiye anayekupa. Habili alitambua kwamba yeye ndiye afanyeje, ndiye amenipa. Kwa hiyo ninapotoa ninarudisha kwa aliyenipa. Haleluya! Ninarudisha, sitoi kwa sababu ninamtolea mchungaji Fumbo ajenge gorofa. Ili gorofa sio la Fumbo. Bwana asifiwe sana. Ili gorofa sio la nani? Ili jimbo sio la Kibamba. Ili jimbo ni la kwako. Ili kanisa ni la kwako. Haleluya. Sasa kama ili kanisa ni la kwako na Mungu kakuweka mahali hapa, maana yake ni kwamba Mungu anataka kuona unapotoa akili yako ikiwa juu yake, imani yako ikiwa juu yake, kwamba ninatoa kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Sitoi kwa sababu ya mtu, maana yeye ikifika zamu yake ataondoka, vitakuja vizazi vingine. Vikikuta ipo nyumba ambayo imejengwa vizuri, utukufu utakuja kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mahusiano yako binafsi na Mungu yanaweza kukusaidia kuachilia kibali kutoka kwa Bwana. Tunamuona Yusufu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 8 na wa 9. Yusufu, nimekuwa nikizungumza sana toka nimeanza kwa habari za huyu Yusufu. Yusufu alipokuwa ameingia kwenye nyumba ya Potifa, mambo yalibadilika, alipata kibali. Lakini kuna jambo likatokea katika ile nyumba ambalo mke wa bosi wake anamtaka. Wakati ule Yusufu tungekuwa tunasema ndugu zake si wamemuuza utumwani. Alafu sasa baada ya kumuuza sasa Yusufu, baada ya hizo heka heka zote pale kwa bosi alikuwa ni sehemu ambapo amepumua. Baada ya heka heka zote, kwa sababu gani? Bosi alimwambia kila kitu kiko mikononi mwako. Yaani habari zote wewe shughulikia, isipokuwa tu huyu ni mke wangu, aheshimiwe kama mke wangu. Vyote vyaweza kuwa chini yako, lakini mke wangu atabaki kuwa mke. Sasa huyo huyo aliyesema atabaki kuwa mke wangu ndo anayetaka tena nani? Anayemtaka Yusufu. Yusufu kwa sababu alikuwa anafahamu mahusiano alionayo na Mungu, anamwambia yule mama, nitendeje ubaya huu? Nimkosee Mungu? Hamwangalia mkosee bosi, anasema nitendeje ubaya huu? Nimkosee nani? Mahusiano binafsi ya yeye na Mungu alikuwa anayaangalia. Yawezekana kijana wa leo angesema uzuri kwa askari mwenyewe anaenda miezi yote hiyo, kwani kuna shida gani? Si niko hapa hapa, nani atakayejua? Lakini usipotunza mahusiano yako na Mungu, sio rahisi sana kupata kibali kwa Bwana. Haleluya. Yusufu akakubali, akasema kama ni kazi mama hiyo baki nayo. Yusufu akaamua kula mbio, akakimbia. Anakimbia, yuko kwenye nchi ya ugeni, ataishia wapi? Amekimbia, yule mama anamwambia unijui, mbio za sakafuni ishie wapi? Ukingoni. Akamfungulia faili, alitaka kunibaka afungwe. Yusufu, jamani, mimi nimejiponya roho yangu tena nafunguliwa faili kwamba nataka kumbaka mke wa boss. Haya, Yusufu huyo akarundikwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Yako mazingira ambayo usipolinda uhusiano wako na Mungu, viko vitu hautavifikia, iko hatima hautaifikia. Kwa nini? Kwa sababu kibali chako kitakuwa kimeishia pale pale. Hivi unafikiri kwamba Yusufu angekubali kwamba sawa, si hakuna atakayejua? Ni kweli hakuna ambaye angejua, ni kweli yawezekana ikatokea hivyo, lakini ile ndoto ya kufika kuwa mtu mkubwa ingetimia? Kwa hiyo yako mambo ambayo hataweza kutimia katika maisha yetu isipokuwa Tambua mahusiano yetu na Mungu. Haleluya. Haleluya. Binti, unaenda kuomba kazi, unaambiwa interview ya kwanza, tena interview wanakwambia interview yenyewe haipo, onana tu na bosi huko. Sasa unaanza kupiga. Unampigia simu shoga yako, yani sijui, yani hapa niko njia panda. Ehe. Bosi ananitaka. Kwani ndo interview hiyo? Bosi ananitaka. Hiyo ndo interview, hiyo ndo interview. Hayo mengine amesema hayana shida, vyeti vyangu ameviona. Hilo sio swala la kusema eti niko njia panda. Unatafuta tu kuangamia, kupoteza neema na kibali ambacho Mungu ameweka juu yako. Bwana asifiwe sana. Cha kufanya ni bora ukaishi mahusiano yako na Mungu, usiwe na kazi. Haleluya. Unajua ukishinda na njaa ni rahisi kuja hapo ukamlilia Bwana, halafu Bwana akafungua mlango. Haleluya. Kwa nini upoteze kibali chako kufikia hatima yako kwa sababu ya kazi? Unajua nini kitakachoenda kutokea ukimkubalia? Anakupa kazi. Kesho ukimwambia bosi, nataka niende kwenye mazoezi, anakucheka sana. Anakucheka kwa nini? Kwa sababu tayari anashangaa unamuomba kibali eti uende kwenye mazoezi, na wakati anakuona umeshakuwa mtenda dhambi tu. Na hiyo ndio inapelekea mtu anaanza, mlikuwa mnamuona ana bidii, lakini baada ya kupata kazi yamkini ya kupata kwa njia ya halali, sasa anafika hatua ndani yake ule ushuhuda unafanyaje? Unapotea. Mungu atusaidie sana. Tunatamani kulinda ushuhuda wetu kwa sababu mahusiano yetu na Mungu ndiyo yanayosababisha tufike kwenye hatima yetu. Haleluya. Jambo la tatu, tenda vyema. Jambo la tatu, tenda vyema. Ule mstari wa 7, Mungu anamuuliza Kaini, kama ukitenda vyema au utapata kibali? Kama ukitenda vyema au utapata kibali? Jambo lolote ambalo Mungu amekuagiza kulifanya ukiwa katika dunia hii, tenda vyema. Usifanye tu bla bla. Yaani mashemasi mtanisamehe kwa sababu hata mimi nishawahi kuwa shemasi miaka hiyo mingi sana. Wewe ni shemasi alafu unafanya bla bla. Wazee wa kanisa mtanisamehe kwa sababu na mimi ni mzee. Mzee wa kanisa unafanya bla bla. Aro, unapoteza kibali chako kwa sababu masuala ya kibali ni ya kwako binafsi, wewe na nani? Na Mungu. Unapotaka kufika mahali ambapo Mungu amekukusudia, hivi unapokuwa unasoma maandiko matakatifu ya Mungu, unaziona zile ahadi za Mungu, unafikiri zile ahadi Mungu kamwahidi nani? Mungu kamwahidi nani? Kama Mungu kakuahidi wewe, sasa ni kwa nini hazitimii? Ni kwa nini hazitokei? Liko swali la kumuuliza. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu alipoahidiwa kupata mtoto, aliahidiwa akampata na uzao wake, zile baraka alizokuwa ameahidiwa watoto wake wakaendelea kufanya nini? Kuzipata. Haleluya. Kama Mungu, tunaposoma zile ahadi za Mungu kwenye maandiko matakatifu, tunaona Bwana alitenda, Bwana alifanya kila alichokuwa amekiahidi. Maana yake ni kwamba lazima nizione kwa macho kabla sijaenda kaburini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Kaini, hivi unafikiri kupata kibali kunatokea tu bila wewe kufanya yaliyo mema, bila kufanya vizuri? Sadaka yako wewe umechukua tu ili mradi, sadaka yako umechukua tu bila kuzingatia unakwenda kumtolea nani, bila kujua unakwenda kufanya kwa nani. Lakini kama unataka kibali, anamwambia jambo moja ya kwamba bado unayo nafasi. Anamwambia bado unayo nafasi ya kufanya vizuri, lakini kwa sababu Biblia inasema kwamba dhambi ilikuwa iko mara nyingi, Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu afanye nini? Ammeze. Na ndiyo maana muda wote unapopiga hatua moja ya pili, adui naye huwa anakufuatilia, adui anakufuatilia, hajawahi kukoma, hajawahi kuacha. Kwa nini? Ni kwa sababu anatafuta wewe usifike hatima yako. Ni kwa sababu anatafuta wewe usifikie pale Mungu alipokusudia. Na ndiyo maana Mungu anamwambia Kaini, mbona nafasi ya kufanya vizuri bado unayo, lakini ndani yake kwa sababu dhambi imekwisha kukaa mlangoni, inataka kummeza, inamwambia tu hapana, lazima huyu mtu nimuondoe. Haiwezekani mdogo wangu yeye Mungu amkubali alafu mimi anikatalie, haiwezekani. Mungu anamwambia mbona bado Nafasi ya kufanya vizuri unayo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hata sisi siku ya leo bado nafasi ya kufanya vizuri ipo.
Amen.
Nafikiri kwa nini Mungu hajakuchukua mpaka leo? Umewahi kujiuliza kwamba wewe kuna dola unazolipia kwamba unajua siku dola zangu zikiisha basi ndio nitaondoka? Hamna. Mungu anatuacha kwa sababu anahitaji tutimize kusudi lake, lakini na pale ambapo tumeharibu tuweze kupafanya vizuri. Haleluya! Ili kile kibali alichoachilia, alichoahidi kwenye neno lake tuweze kukipata.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati nakwenda kumaliza kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 na hadi 39. Ziko habari za mtu mmoja anaitwa Dorcas. Biblia inamtaja Dorcas kwamba alikuwa ni mama ambaye alikuwa amejaa matendo. Yeye kwa nafasi yake alifanya vizuri. Yeye kwa nafasi yake aliamua kutenda vema. Mpaka Biblia inaandika, alo, ujue hili jambo kweli huyu mama alikuwa yuko serious. Biblia haijaandika vitu ambavyo ni rasharasha. Ikisema kwamba huyu mtu alikuwa ni muovu, ujue ni muovu kweli. Ikisema huyu mtu alikuwa ni mwaminifu, ni mwaminifu kweli. Kwa hiyo Biblia inaposema Dorcas alikuwa amejaa matendo mema, ni kweli alikuwa amejaa matendo mema. Alitoa sadaka zake kwa yatima, wale wajane alikuwa anawashonea nguo. Sikia jambo la ajabu. Siku alipokuwa Mungu ameamua kumtwaa, wale watu wanasema hapana, hapana. Wanaondoka na yale aliyokuwa akiyafanya, wanaenda kulia mbele za nani? Mbele za Mungu. Mtakatifu aliyekuwa amelala, amejipumzisha na shida za dunia, kuna matendo mema aliacha wapi? Duniani. Watu wanaenda mbele za Mungu wanasema, tazama mambo aliyokuwa akiyafanya. Tazama. Mungu anaona, jamani, huyu bado anastahili, hebu mrudishe tena. Mungu wa mbingu asifiwe. Sisi ni kina nani ambao tutaki kuona mambo yetu ambayo yameharibiwa Bwana akiyarejesha asubuhi ya leo? Sisi ni kina nani ambao kama Mungu ameruhusu kuwa na neema na kibali hiki, kwa nini tusipate yale ambayo Bwana aliahidi kwetu? Kwani hizo ahadi ni za kina nani? Biblia inasema kama ukitenda vyema hautapata kibali. Kumbe neema ya kufanya vyema bado ipo. Haleluya, asubuhi ya leo.
Amen.
Neema ya kufanya vizuri bado ipo. Haleluya.
Amen.
Neema ya kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu bado ipo asubuhi ya leo.
Amen.
Neema ya kumtii Mungu bado ipo asubuhi ya leo. Na ndio maana hata hujatoka kanisani ukaenda huko mtaani tu kuzurura, ni kwa sababu neema ipo.
Amen.
Simama juu mahali ulipo.
Amen.